Mama yako au umchukue mtoto mchanga, sijui anavyosema muue, au msichana bikira umfukie, japokuwa ya kutoa maelekezo muue kwa mkono wako, ila nikasikuuliza, yani nikaenda kufukia kwanza, afu nikaenda kumfuata mama Subira, nikamwambia tayari kazi nimemaliza. Ambaye mbona kuniambia umeenda kumfukia saa ngapi? Nikamwambia masaa 5 yaliyopita. Akasema aya, sawa, ila atakusumbua. Kivipi? Akamwambia kupona sasa hivi umepona. Yaani mimi kuangalia kupona umepona. Ah, kwanza alivyosema umepona tu. Ah, nikasema basi imeisha, inaenda nyumbani. Akamwambia sikiliza, atakusumbua, yani yule umemfukia. Hata yani mule yule anakuambia sijui nafsi sijui nini, wenyewe anakuambia bado kivuli chake kitakusumbua. Ungeniambia mapema yule tungeenda kuanza kufanya fanya dawa kwenye ile kaburi ndio ungemfukia. Ah, nikasema mbona hapa yamekuwa makubwa. Nikasema bwana, sishapona, haina shida, ngoja nisikilize kesho yake bwana. Unaambia kuanzia yani muda unaotoka kwa mganga, yani Masubira. Sijawahi kunywa kahawa. Kahawa si nishazoea na kunywa wazee, nikaenda kunywa kahawa vikombe vile vinne. Imagine nisilale tu, nione ule siku tapita mimi nitakufa. Nikaenda kunywa, nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani kweli nikawa najizamisha kuangalia movie. Angalia movie, saa 6 imefika. Saa 8 imefika. Kokoliko kabisa nawasikia hivi. Sasa asubuhi imefika, bado najiona niko mzima vile vile. Nikasema au nakufa bado muda hujafika mpaka na mida ya saa 6 mchana mchana. Bado sijipi imani. Nikasema ngoja bwana niende msikitini nikaswali, nikavaa kanzu ili kama kufa nifie nikiwa msikitini. Nikaenda msikitini nikaswali, kamaliza nikashika kitabu sasa nikakumbatia afu nikajilaza kama kusudi nikifa niwe nimeshikilia kitabu cha Mungu. Mpaka nafika saa 12. Mungu yupo kwa ajabu. Hakuna kitu chochote kilichotokea chochote, yani chochote. Nikarudi kwa Masubira nikamwambia Masubira, muona sijafa. Akamwambia mimi nilikwambia umepona. Ila baada ya wiki, baada ya siku 7 utaona tu mabadiliko. Mabadiliko gani? Au utaona natakiwa uje tufanye matambiko mapema. Nikamwambia waganga, mbona mna matambiko mengi? Akanambia rudi nyumbani kesho, kesho uje hapa. Kweli kafika pale kwake siku ya kesho yake sasa. Nilipofika pale anawambia unahitajika ufanye kafara nyingine ambayo sasa ni ya damu. Kafara nyingine ambayo nini? Ya damu. Ya damu kivipi? Anakwambia aidha kama una mtoto umtoe, yaani umtoe kafara. Au kama una mwanamke wako nini ana mimba, uitoe ile mimba au muue, yaani katika familia yako pale ndugu yako yoyote ila wa damu. Ukikataa ile tatizo linarudi. Ah! Nikamwambia ngoja nikajifikirie kwanza. Nikamwambia, akasema siku zinakaribia, zikifika 7 utaanza kusumbuliwa. Nikasema sawa. Nikarudi nyumbani nikakaa nikajifikiria siku nzima, siku nzima, sinywi pombe lakini ile siku ai ya kudadadeki. Kunywa, kujifikiria, fikiria. Sasa nakumbuka ilikuwa kama Jumatano. Natoka uwanjani, ilikuwa saa 12 sasa nataka kufanya mazoezi, narudi nyumbani. Namkuta mtu yani mrefu. Yani mrefu, yani kupitiliza ni mrefu. Afu anakuuliza unanijua? Yani kama uza mauza fulani. Nikatoka mbio. Nikafika hadi stendi nikakutana na washikaji hivyo waliotoka kuangalia mechi. Nikasema ngoja nijiunge hapa hapa nao. Kweli bwana, tulikuwa tunarudi nyumbani wote. Wakati ni mimi nipo maeneo ya katikati. Pembeni ipo jamaa, pembeni yuko jamaa. Sasa wale jamaa wote. Naona yule msichana ambaye nilimua, wale jamaa wote wawili naona kama wasichana mapacha wale wale. Sasa naanza kuwakimbia wale jamaa wananiuliza vipi, mbona wanakimbia? Lakini mimi siwaoni wao. Naona wale wasichana, naona yule msichana sasa. Nikakimbia nikafika hadi nyumbani. Nikamwambia mama bana, naona mauzauza. Haya mauzauza tu sijui nini, ila akamwambia hao mashetani sijui nini na nini. Nikalala. Asubuhi yake sasa ambayo ndio imebaki, ambayo ni wiki ishaanza kukaribia, ilikuwa Jumatano ya Alhamisi. Ijumaa yake nikaenda msikitini, nikarudi, nikaenda kwa Masubira. Masubira akaniuliza huna mtoto? Nikamwambia sina.
Unatakiwa mtoe ndugu yako. Nikamwambia bwana, hiyo mtanisamee bwana, nitauaje kivipi? Anakwambia mbona nyepesi, unachukua kisu unachoma tu hapo. Unakwambia mm. Yaani kuna chungu hapo, chungu kuna kitambaa, hicho kitambaa kuna maji ya bahari. Yaani anakwambia sio unachukua kisu tu unanuia tu, wewe nuia unachokitaka tu, nikishamua mtu huyu unapata nini, unachoma. Nikamwambia hapana. Basi unatakiwa ukaite maji ya bahari na kamba manila sijui. Nikamwambia hapana. Baada ya kutoka pale akanambia basi kakae ujifikirie, ila ikishafika siku 7 limetimia siku 7 yule hatupumzika, ndo hatapumzika kwa amani, ndo atakusumbua sana. Ah, nikasema hapa kweli noma, nikaenda kumshirikisha Sele. Sele akanikana. Akamwambia bwana, hiyo jambo libebe wewe mwenyewe. Libebe wewe mwenyewe.
Sele na usela wake.
Hilo jambo hilo libebe mwenyewe. Kweli bwana, ilifika hadi Jumapili. Sasa ndio wiki imefika. Sio mimi, sio Sele, sio familia nyumbani. Yote mauza, yani ndani mmelala usiku unasikia mtu kashika chepe lile. Anapiga kwenye tailizi, yani kama anachota mchanga chini anakwaruza, afu kutoka nje umuone. Unasikia mvua michanga inanyesha juu, kutoka nje hamna mchanga wowote. Unasikia paka sijui nini, kesho yake asubuhi kutoka dirishani paka limekufa. Yaani mauza uza mauza uza.
Mambo ya ajabu.
Ikafika kama Jumatatu, ilikuwa Jumatatu, nikaenda kumwambia Masubu, unanisaidiaje? Si nilikwambia wewe mauzauza akatakutokea kwamba hivi na hivi na hivi na hivi. Nikasema hapo kwa hapo utanisaidiaje? Anakwambia kama ungekuwa na mwanamke labda anaimba, ingekuwa nyepesi sana, ungetoa tu ile mimba ingekuwa jambo limeisha. Ila hapo umeshirikiana na nani? Nikamwambia bwana, nimeshirikiana na mtu fulani, sikumficha bwana, kuna jamaa wangu nimeshirikiana naye. Anakwambia sasa, katika ili nafsi hiyo itulie isiwasumbue, mtu mmoja wenu, yani mmoja yani kati ya wewe au yeye, anatakiwa mmoja afe ili nafsi ile itulie. Nikasema sasa si ndio vile vile tu ningekuwa. Nikamwambia bwana, wewe kuishi bado nataka. Ngombe kwa nini nifanyaje? Akwambia mimi ndicho nishakwambia kati ya wewe au Sele, na nahitaji wewe mwenzako mmoja aje. Mje hapa wote niwaeleze hiyo ukweli. Kweli bwana Sele nikaenda kumleta. Sasa cha kuchekesha, mganga alipokuwa hana akili. Katuita wote wawili hapa anatuelezea hilo jambo, eti anakuambia kati ya mimi au Sele mmoja wenu atakuwa wapi. Alafu mnatueleza eti wote wawili hapa hapa. Sele kasikia kwamba ili nafsi Sele na yenyewe anasema yenyewe kashakusumbulia, ila hajasumbulia sana kama anavyosumbulia mimi. Mara mauzauza ila hakika haoni, mara akienda siu chooni anakuta, yani anaota vitu vya ajabu ajabu na yeye anaota. Sasa ile mganga anaongea, Sele ananiangalia mimi na mimi namwangalia yeye. Tukishaanza kutamaniana, sasa kila mtu anaanza anamtamani mwenzake. Na akiangalia Sele, Sele akwepesha na roho, yani ana roho. Yaani akishika kisu anakuchimba nacho.
Na inatakiwa pale ndio uende ukachome.
Yeye katuita kutugea ushauri. Tukatoka pale akamwambia muende mkajifikirie. Kesho mje hapa, ila bila hivyo mtasumbuliwa sana, hamtotulia, yani haitotulia nafsi. Nikasema kuda dadeki. Tukaondoka pale, kesho yake Mama Subira akanambia katafute hela zile za zamani za shilingi zile. Zile hela za zamani. Sasa sijajua yeye anaanza kazi gani? Ile hela za zamani zile. Za zamani zile shilingi za zamani za sarafu sijui za indala. Ukazitafute uletee kama sita. Uniletee. Alafu kuna hela alihitaji ambayo alipoint ile siku ikalile. Yaani ile unaweza ukatafuta zote lakini hela moja hapo lazima uipate ile shilingi anaitaka. Sasa tangu siku hiyo Sele nikimwona njiani au yeye akiniona njiani ananikwepa njia, anapita nyingine. Anaogopa labda anajua labda nitamuua, sio nitapiga tofali, sio atamuua. Na mwenyewe nikimuona napita njia nyingine. Mpaka wiki ilipita, wiki ilikata kabisa.
Mkapigana majini.
Sasa maneno mtaani akasambaa, na pale mtaani ulikuwa hamna wadogo. Maneno akatambaa, akasambaa pale akanambia kwamba Kizi anataka muue Sele. Yaani kwamba mimi nataka nimuue Sele, nimeenda kwa mganga nataka nimuue Sele. Ndio maneno aliyosambaa hivyo. Yaani Sele kaniwahi mapema, anajua yeye akifa kashasema mapema. Akasema hapa kweli nikaenda kuna bibi mmoja kwa anauza samaki anaitwa Bishakila. Alikuwa na vihela hela vya zamani vya zamani, nikamuomba nikampigia masubi, anasema hela anayotaka mimi hapo haipo. Hangaika sana, hangaika sana.
Sasa sijajua na yeye Sele aliambiwa hivyo atafute ile, nilikuwa najiona natafuta mimi mwenyewe. Nikajikuta niko peke yangu, yani katika ile jambo lote niko peke yangu. Wakati yeye mwenyewe ndo alinishauri mara kwanza. Twende bwana tukachukue mtu hivi na hivi na hivi. Alishauri mimi na Musa. Musa kumbuka yeye alijikataa mapema ambaye ni Shemi huyo. Alijikataa. Nikarudi sasa kwa Shemi. Nikamueleza kila kitu kilichotukuta sasa, kila kitu. Akawa anabaki anakocheka, anakwambia yeye mambo haya yanatokea kwenye muziki, wewe umetaka kuleta tamaa. Ndio hivyo sasa. Nikamwambia ila nimepona, ila bado nasumbuliwa. Akasema haya sawa. Sasa siku hiyo tulienda kwa producer ambaye ni Sali wewe mwenyewe alikuwa na Rusto. Siku nikaamua ndio nikakae studio tu nipunguze naniliu. Sasa siku watu kwa rekodi mwenyewe nikaamua nikae tu nijipigie mabiti. Sasa akamwambia bwana nikupigie biti uimbe. Nikamwambia siko vizuri. Bwana wewe imba bwana. Kweli tulikuwa tunajimbia jimbia. Kuna nyimbo ambayo tulitengeneza kama mbili, ambayo inaitwa DX, nyingine mtoto wa jirani, nilikuwa kama mbili. Tukarudi pale akasema Sali, akasema bwana kesho yake huwa nyimbo mbona kali, kesho yake njoo tushuti. Nikamwambia mbona haraka? Wewe kesho yake njoo tushuti. Nikamwambia poa. Video Vix unampata wapi? Namleta. Udadeki. Sio kushuti nafika location, Vix aliyemleta. Nikiangalia ile sura, yule mwanamke yule yule.
Vile.
Kwa nikamwambia sasa mwanamke simtaki. Mtaki kivipi babu? Huyu tumemtoa mbali, hapa anaitwa Maila. Ambaye nyimbo za sasa hivi singeli ukizisikiza zote. Singeli za sasa hivi ukizisikiza zote. Yule mdada ambaye anaicheza kuliko wote yule wakati ambaye Vix anakatika vile yule. Singeli yote ya Divoice sijui na yaani hiyo yote mdada ndo ndo huyo. Ambaye sasa Sali kampata mtafuta mbali ambaye nyumba yake tu anaipanga yule mdada ni 300,000. Kwa hiyo kamtoa mbali akamwambia mwanangu hela haiwezi kaenda busa. Sasa mimi nikimwangalia, kumbuka mdada kwa size. Yule mdada ni mkubwa, ile sura nikiangalia inakuja ile sura ya mdada. Nikatoka location nikaondoka nyumbani. Nikafikia kulala, nikalala tena siku nililala usingizi mzito. Mzito. Nikaota kama nipo baharini. Alafu nipo kati kati. Alafu huwezi amini sizami naelea lakini maji yamefika shingoni.
Yaani umezama kidogo.
Lakini baharini alafu inaonyesha nipo kati kati, yaani hapo ni hiyo ndoto. Alafu mtu inatokea sauti na ananiambia bwana, siku zijazo chache za mbele makazi yako atakuwa huku. Kwanza nikaogopa. Nikauliza kivipi? Anakwambia siku zijazo makazi yako atakuwa huku daima, yani milele, yani makazi yako atakuwa baharini huku. Ile ndoto nilivyokurupuka ikaniogopesha kwanza. Nikaenda kumuuliza mama ndoto na ina maana gani? Mama akampigia bibi, akamwambia bwana kaota hivi na hivi na hivi na haja kuota hivyo. Bibi akakaa chini akafikiria, akamwambia ndo hebu mwambie aje huku huku tena kwangu nimuulize anisimulie vizuri. Nikafika hadi Kitonga nikamuuliza, akasema bwana, hiyo ndoto sio ndoto, yaani hiyo ndoto uliota sio ndoto, ni la kweli, ulichukuliwa na ukapelekwa huko na umerudishwa, na ni kweli siku zijazo inaonekana. Yaani kama ni kweli basi siku zijazo utakuwa ukaishi huko, na basi kuna kitu kinachokusumbua. Kama jini alijakupenda basi kuna kitu umekifanya. Nikasema bwana, ndio ni kweli. Sikutaka kunimuonga, nikamwambia ndio ni kweli, ila saizi ni story ndefu, saizi nikakuelezea vyote, wewe nielezee. Nikakaa chini nikamuelezea kweli. Sasa bibi yeye, unajua mababu mababu na mabibi mabibi, ana mwenzake sasa, hujajua sasa hapo, ana mwenzake ambaye ni mbibi mwenzake. Akamuita pale, akamgea madawa madawa, sijui akanivisha visha kama mtoto akizaliwa anavishwa midude humu kama vilizi humu. Akanivisha, akamwambia wewe rudi nyumbani, wewe rudi nyumbani, hata kusumbua tena. Lakini ile dawa mimi nikaona haijanisaidia chochote, nikilala bado naweseka vile vile. Nikabidi nirudi tu kwa mama Subira tena vile vile. Nikamwambia mama Subira, bana wewe niambie nifanye kitu gani ili jambo liishe. Akamwambia lazima hapo mmoja afe, hamna suluhisho, mmoja wenu afe.
Bado ni ule ule.
Mmoja wenu afe. Sasa siku hiyo nikarudi nyumbani, kuna jamaa mmoja wangu ambaye ni mwalimu sasa, huyo ni anafundisha, kuna shule moja inaitwa Kelezangi. Akawa anajua kuna sehemu inaitwa kwa Pengo. Alienda kule kufungua kilibrary fulani hivi, tukashirikiana naye kufanya kazi. Sasa nikakutana na blaza moja anaitwa Kante. Shirikiana naye na yeye mwenyewe akanielekeza sasa kuna mbabu mmoja Akamwambia bwana huyu ni mtaalamu pia. Nikamwambia bwanangu, masuala ya waganga mimi siyataki. Kwa sababu huko nishapitia kibao, masuala ya waganga siyataki. Akamwambia hamna, anaenda kuja kugia dawa tu ya matatizo yanaisha. Nikamwambia siyataki. Kweli, kwa sababu yeye ni dansa dansa, yani dansa dansa. Nikamwambia huyu atanisaidia katika mambo yangu ya kimuziki. Nikamwambia bwana brother, na shida studio hivi na hivi na hivi na hivi bwana, nirekodi hivi na hivi. Sasa nikawa najilazimisha sasa niendelee mambo ya kurekodi ili ni masuala sio kufa sio nini nitoke kichwani. Kweli niwe busy. Kweli akanipeleka kwa Sali. Tukalipa hela pale tukatoa ngoma kama tatu hivi. Japokuwa zile zingine zote nilikuwa na rekodi na acha studio. Rekodi na acha studio. Tukarekodi ngoma kama tatu. Tukarudi tukafanya video. Ambaye ni director mkubwa tu, mkubwa sio kama mdogo. Mkubwa tu ambaye anamshuti nani, anamshuti nani Mr Blue. Na yeye alichotufanyia kusema ukweli, yani acha nisimuongelee. Ila alichotufanyia video mpaka leo hii hatujapata, yani mpaka leo hii. Kweli bwana. Na ila kashakula. Mpaka leo hii. Kante akanambia bwana, mziki ndio uko hivyo mdogo wangu, tena labda nikakupeleke sehemu upigwe sijui nyota sijui usafishe nyota sijui nini na nini. Kweli bwana, tukaenda kwa mganga wake anayemjua yeye. Tukafanya hivyo, kesho kutwa yake tukaenda Channel 10. Tukaenda kuitambulisha nyimbo ambayo inaitwa Kanasa. Tukaitambulisha, tukarudi nyumbani. Hiyo wiki nzima nilikuwa sasa nakaa kwake. Sikurudi nyumbani. Nikarudi nyumbani ambayo siku ambayo nimerudi ili nifue. Ile tatizo likaanza tena sasa, ile tatizo ambalo ukiongea ukimwambia mtu sijui kitu gani sijui kumwambia kitu cha ovyo anakufa, kimerudi tena. Kuna mama alikuwa anagombana na mama yangu mimi mzazi, ni jirani tu pale. Kwenye kuteteza mabi mkubwa anang'atana meno sijui nini na nini. Sasa kwenye kumtoa mtoto mama kanitukana matusi ya nguoni sijui nini na nini. Si nitakuzaa wewe sijui ni maana kama laana laana fulani anazoongea. Sasa mwenyewe nikamtukana, nikampa maneno machafu. Sasa hiyo sasa hivi ndio imekuwa kali. Sio eti baada ya masaa, yani hapo hapo achukui muda wala hajamgusa. Anaanguka hapo hapo chini damu. Kwa maana hata hawajakupi ile ile, kwa maana hata watu wanaozunguka hapo wale wazunguka anajua bwana wewe ndio umempiga umemgusa. Yaani hapo hapo bwana umezuia umeongea maneno fulani anajua wewe ndio umemuua au umemuumiza. Nikaona ili tatizo litakuwa kubwa. Nikarudi kwa Masubila nikamwambia bwana nielekeze cha kufanya. Akasema nyie wawili ile sharti ni lile lile, haliwezi kabadilika hata uende kwa yoyote. Kama unaona mimi tapeli, ukienda kwa waganga kumtazunguka bure, ni matapeli. Ila sharti ni lile lile, japokuwa waganga tuambie tuue, ila baadhi wanataka wana sio wanasema wanawagea mizimu yao damu tu ili mradi wapate furaha. Hiyo kuwa ni furaha tu ya mizimu, ila mganga wala haui wala nini. Kwa hiyo sharti ni lile lile. Nikamwambia kwa hiyo nifanyaje ili nani litoke? Muue mwenzako. Namuua kwa staili gani? Nichome hapa? Akamwambia hapana, umuue kwa mkono wako. Nikasema sasa majaribio. Na sasa ninavyomjua. Kwanza mtu jitu hilo hapo. Nikamwambia hapo nifanyaje? Nikasema poa. Tukafunga safari siku hiyo, nikamwambia Kante bana, kuna nyimbo yangu nataka nikaishoot tena bichi. Tukafunga safari tukaenda hadi Kawe. Kadri tulivyoenda kulikuwa na party. Nikampigia kuna jamaa mmoja ambaye ni producer anaitwa Manoma. Nikamwambia bwana niletee kemikali. Nikamwambia haya poa. Alipofika pale Makeni yani mambo hayo yani madili madili yao katika watu wenyewe anajua. Kafika pale akanigea sasa ile. Nikamtilia tu kwenye kinywaji sele. Maana sasa anapenda mipombe sana. Nikamtilia kwenye kinywaji chake. Sele akanywa. Bahati mbaya au bahati yani akuanguka wala yani tuseme akufa. Ila alivyorudi nyumbani kwa maana ile kemikali inakukata utumbo taratibu. Alivyorudi nyumbani kwao sasa angalia nimemuua kwa yani sio niseme nimemuua mwana yani Mungu anisamee tu. Japokuwa ndio nimemwekea hiyo kemikali tuseme ni sumu, baada muua kwa sumu, lakini kifo alichokufa ni kile kifo kama cha wale wengine alichokufa. Wale waliokufa sijui damu wanatoka masikioni, sijui mzi puani, kile kile, japokuwa bado angekufa kwa ile sumu. Ikaniuma sana, yani nikamuua, yani ikaniuma sana mwanangu sana ambaye nimemuona. Nikarudi kwa sasa kwa Masubila. Yani nikataka sasa mama Subila, yani nimtie mapanga, yani hasira zilikuja juu, nikamwambia Umesema ni muue kwa hivi na hivi na hivi, mbona anakufa kile kifo kile? Manake nilikuwa nadai kwamba ile gonjwa bado limenibakia. Anasema lile gonjwa ndio limekubakia, lakini ndani ya siku 7 litasafishika, litatoka. Nikaona waganga watapeli. Ikabidi sasa mimi nitoke nihame kabisa, yani nihame hapa Kivule kabisa, yani Kivule pale nihame kabisa. Nikaondoka zangu wapi? Kawe.